Salimu nyote popote mlipo, walio kule nyumbani na mnafuata pamoja na mimi katika ibada ya leo ya jioni. Naomba mniruhusu nikasome katika barua iliyoandikwa na Paulo kwa kanisa la Waebrania sura ya 6 na mstari wa 10. Waebrania sura ya 6 na mstari wa 10, na maandiko matakatifu yanasema hivi: maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mungali mukiwahudumia. Baba, litakasa andiko lako, naomba unipake mafuta yako mabichi, nitumie kama chombo, nikawa baraka kwa ajili ya wote wanafuatilizia ukanda huu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi mchana wa leo nina furaha kuwakaribisha katika ujumbe wa leo kwamba Mungu si dhalimu na hata sahau kazi tunayoifanya. Paulo alikuwa akihimiza kanisa la Waebrania. Kanisa la Waebrania lilionekana kuwa ni kanisa zuri sana, waliopenda wahuduma na watakatifu, waliwasapoti katika kazi ya kuhakikisha injili inasonga mbele, waliwasaidia katika maombi, kwa vitu na rasilimali zao, na wakafika mahali wakawa wamesikia kuchoka. Paulo ikabidi asimame na awahimize, awatie moyo washirika wa kanisa la Waebrania, akawaambia kwamba Mungu si kama mwanadamu hata asahau. Chochote unachokifanya kwa ajili ya Bwana hakika unaenda kubarikiwa. Nataka niwatie moyo wapendwa wasikilizaji, wakati unapotumikia neno la Mungu, wakati mwingine unakuona unaenda kanisani kila siku, kwenda kwako kanisani si bure, kuchoka kwako si bure, sadaka zako si bure, maombi yako ya muda mrefu si bure. Na hii imeonekana katika Biblia, na nataka nikatumie mifano hai katika Biblia, wale watu waliosimama katika kazi ya Bwana na Mungu hakuwasahau. Na nikisimama leo nikiwa patron katika kikundi cha kitengo cha kina mama, nataka nitumie wamama zaidi kwamba Mungu si dhalimu katika kumtumikia kazi yake. Kila chozi unalolitoka, kila jasho unalolitoka kwa ajili ya kazi ya Bwana halitaenda bure. Wacha nianze na kitabu cha Biblia. Ukiangalia katika maandiko matakatifu, Biblia inaniambia katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kulikuwa na mama ambaye ni mjane ambaye alimhudumia Eliya, akamlisha kwa miaka 3.5, na alifikiria angepoteza siku ile ya kwanza akimkaribisha, lakini kama maandiko yanavyosema kwamba Mungu si mwanadamu hata aisahau kazi yetu. Kwa kumkaribisha mtumishi wa Mungu miaka 3.5 hakupungukiwa na chochote. Biblia yangu pia inanipatia mwanamke mwingine wa maana sana ambaye anatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, inaitwa familia ya Washunemi, kwa sababu aliwatumikia watakatifu ambao ni Elisha na Gehazi walipokuwa wakifanya kazi yao ya pastoralia. Maandiko matakatifu yanasema kwamba Bwana si dhalimu hata asahau kazi yake. Wakakaribisha wale watumishi wa Mungu. Maandiko matakatifu yanaambia kwamba nyumba yao ilikuwa tasa, walipata mtoto, na baada ya muda mama aliweza kufiliwa. Ni jambo la kuhuzunisha, lakini katika sura ya 8 katika Second Kings mama huyo alidhulumika mashamba, lakini kwa sababu Mungu si dhalimu, alipokuwa ameenda kudai haki yake kwa hakimu, aliweza kupata utetezi. Gehazi akiwa shahidi akasema, unamwona huyu mama anayekuja ni mama mkarimu mwenye roho safi, alitukaribisha wakati fulani, na kupitia kwa kitendo hicho neno la Mungu likajidhihirisha kwamba Mungu si dhalimu, kila alichopanda ndicho alichovuna, aliregeshewa yote aliyopoteza. Biblia yangu inanitia moyo hata katika kitabu cha Waebrania 11 tunapoangalia wale mashujaa wa imani, mstari wa 31 Biblia inasema ya kwamba Rahabu alikuwa anaitwa kahaba, lakini katika ukahaba wake this time round aliufanya positive, aliweza kumkaribisha Caleb na Joshua, na kwa sababu alikaramika, kwa sababu alijitoa muhanga, akawakaribisha watumishi wa Mungu. Na Biblia inaniambia kwamba wakati Jeriko ilipokwenda kwenda kuangamizwa, kwa sababu Mungu si dhalimu, alikuwa amekiana agano na kina Joshua, aliweza kuwa spared, hakumalizwa. Wapendwa wasikilizaji, popote unaponifuatilizia, kazi yote unaifanya kwa ajili ya Bwana itakumbukwa machoni kwake. Nataka pia nielekee wa baba nisiwache nyuma. Maandiko matakatifu yanasema nini? Ukisoma katika Isaya 38, wakati Hezekia alipokuwa karibu na kufa, alipokuwa mgonjwa, neno lilitoka kwa nabii, kutoka kwa Mungu kupitia kwa nabii Isaya, akaambiwa aende akamwambie mtumishi wa Mungu Hezekia kwamba atakufa. Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu Tukimuita anasikia, tukimtafuta tunamuona, na tukibisha anatufungulia milango yetu ya baraka. Biblia inaniambia kwamba Hezekia alifika katika desperate situation, maana mtumishi wa Mungu ametamka, na akitamka hakuna mtu anaweza akapinga. La kunifurahisha ni kwamba aligeuka ukutani akamwambia Bwana, kumbuka kazi yangu. Mpendwa, kama ulifanya kazi ya Bwana una mahali pa kujitetea. Hezekia alikuwa na sababu ya kumwambia Mungu kumbuka, na nafikiri aliangalia kwa macho ya kiroho katika zamani za Paulo kwamba Waebrania waliambiwa kwamba kazi yangu si bure, Mungu si mwanadamu hata asahau. Mungu akakumbuka katika faili ya Hezekia kwamba alijenga, alisimamia taifa la Israeli, aliliongoza vizuri. Hivyo Mungu akamuongoza, akamuongeza miaka 15 ya kuishi. Huenda ikawa uko hapa mahali hapa, maisha yako pengine yamekuwa, pengine umemwona daktari hautaishi sana, pengine uko hapa hata kazini umeweza kupewa warning letter ukiona kwamba huenda kazi yako ikapata kuisha. Wacha nikwambie, Mungu si dhalimu. Endelea kutenda haki, endelea kufanya kazi kwa bidii na uaminifu. Mungu hatasahau machozi yako. Wacha mbali mbali na mambo ya kazi, nataka nikwambie hata katika imani vita vya kiroho vinakuja, na maandiko anasema vita vya watakatifu ni vingi. Katika Danieli 3 inaniambia kwamba wale vijana watatu wa Kiebrania walipotupwa katika tanuru ya moto, walisimama na neno la Mungu akasema, haijalishi Mungu atulinde ama hatatulinda. Katika mstari wa 17 atabaki kuwa Mungu. Na kwa sababu Mungu si dhalimu, aliahidi ya kwamba sitawaacha wala sitawapungukia. Mungu alishuka na mkono wake wa ukombozi, hawakuchomeka na moto. Huenda kaka una moto wa maisha, uchumi unaweza kuwa umekupigia chenga, huenda familia ikawa imetingisika, lakini ukiwa na Kristo ndani yake, yeye ni mwaminifu, yeye si dhalimu, yeye hatatuacha. Wacha niwaambie wapendwa, katika Zaburi ya 27 mstari wa 10, Daudi anasema akilia, baba na mama anaweza akaniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Maisha yanaweza kawa mazuri. 121 Daudi anasema, natazama milimani ndipo msaada wangu unapotoka. Maana Mungu si dhalimu, yeye hutuangalia na hutuongoza. Na amesema katika Zaburi ya 32 mstari wa 8, nitakuongoza na jicho langu litakuwa linakushauri katika njia utakayoenda. Hivyo ni kwamba elimu huwezi ikafika mwisho, marafiki na ndugu wanaweza wakafika mwisho, lakini Bwana atakuongoza. Milimani atakuwa na wewe, mabondeni atakuwa na wewe, uchumi ukiwa mzuri atakuwa na wewe, na hata ukishuka uchumi Bwana hatakuacha. Wacha nikwambie mpendwa msikilizaji, hata Biblia inanitia moyo katika vita vya kiroho. Wakati Paulo na Sila walipofungwa gerezani, wakasimama na neno la Mungu katika Matendo ya Mitume mlango wa 16 na mstari wa 26, wambao usiku walioendelea kuomba na kumlilia Bwana, kwa kuwa Mungu si dhalimu. Alipokuwa gerezani, walipomwita Mungu alikumbuka sadaka zao na Mungu akawatetea na ukombozi mkuu. Hawakupona hao peke yao, walifunguliwa hata wengine. Wacha nikwambie, maandiko anasema gereza lilitingisika, milango ya gereza ikafunguka, mikatale iliyokuwa imewafunga ikakatika, na wote wakaikwa huru. Huenda kwa uko hapa, kazi yetu si bure, wala Mungu si dhalimu. Kupitia kwa imani ya mtu mmoja, mji wote unaweza ukapona. Wacha nikwambie, iligharimu Noa peke yake kusaidia familia yake na wanyama wasiangamie. Iligharimu bargaining ya Abrahamu ili Sodoma isipate kuangamizwa, na akaweza kumkomboa Loti. Nina ujumbe jioni ya leo. Pengine uko hapa umeendelea kumtumikia Bwana, unasikia kuchoka, hauanzi wewe. Biblia inatuambia kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Abrahamu alikuwa kipenzi cha Mungu, alitamani mtoto, alivumilia kwa miaka 25 kwa sababu Mungu si dhalimu. Wakati wa Bwana ulipofika alipata mtoto, na neno hili linathibitika katika kitabu cha Mwanzo 18 na mstari wa 10. Baada ya wale malaika watatu kula na kushiba, wakasema mwakani tukirudi hapa patakuwa na mtoto. Nanyosha mkono kwa wewe unanisikiliza, pengine umekuwa umeharibikiwa, mwaka bado haujaisha, vuli ikifika utakuwa na ushuhuda. Kama unanisikia nataka useme amen pale nyumbani. Kama unanifuatilizia sema amen mahali pale. This is yours and you have to possess it, kwamba Mungu si dhalimu hata asahau kazi yake. Wacha nikwambie mpendwa msikilizaji, Mungu anaangalia watu ambao wanaenda kuweka hazina zao katika ufalme wake. Mungu hatasahau maombi yako. Mungu hatasahau sadaka zako. Mungu hatasahau hata kuja kwako kanisani. Nasema nini? Hata yule kiwete alikuwa akija kanisani kila siku na kuomba. Kumbe siku moja ilikuwa itakuwa ni siku ya muujiza wake. Wakati alipokutana na Petro na Yohana katika Matendo ya Mitume mlango wa 3, akaambiwa fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho tunapeana, na akapokea uponyaji. Na maandiko yananiambia kwamba aliingia kanisani akirukaruka na akimsifu Bwana. Nataka kwenda kumalizia, mpendwa msikilizaji, huenda ikawa umevunjika moyo, umefika mahali pa kukata tamaa, lakini wacha nikwambie, Mungu si mwanadamu hata awe dhalimu na asahau sadaka zako.
Asahau bidii yako, endelea kumtumikia Mungu na wakati wako utafika. Na nataka nimalizie na mfano mzuri. Zakaria aliendelea kumhudumia Bwana, na katika Luka 1:13 akaambiwa, usihofu maana maombi yako yamesikika. Nataka nikaombe na mtu mahali hapa. Pale ulipo nyumbani, mimi sikujui unapitia magumu gani. Eka mkono wako kwa kifua. Haijalishi umetenda dhambi, wewe bado ukiliko mtoto wa Mungu. Mungu ni Mungu wa watu wazuri na wabaya, na neno lake lina nguvu na amenipaka mafuta. Kaniambia kwamba atakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amenipaka mafuta, hivyo naweza nikakuombea hata pale ulipo. Baba, tazama watoto wako wale ambao wamelisikiza neno hili. Hakuna mtakatifu hata mmoja ambaye tumesimama na kulisikia neno lako hili. Kama tumekukosea kwa mawazo, kwa maneno na vitendo, katusamehe na ukatutakase. Zaidi neno lako umesema wewe si dhalimu hata ukasahau kazi zetu. Tumeona watu wengi waliopanda katika sadaka zao waliweza kufanikiwa katika maisha. Naomba upako wa Abrahamu, naomba upako wa Rahabu, naomba upako hata baba wa yule mama alikuwa akishona nguo ambaye Bwana alikumbukwa na akafufuliwa. Naomba upako wa watakatifu wote ambao baba aliregeshewa vitu vyao baada ya kuteseka kwa muda, ukawe juu ya baba yule, ukawe juu ya mama yule, ukawe juu ya kanisa lako. Hata wakati huu mgumu wa COVID-19 tumekuwa tumevunjika moyo, biashara zimesambaratika, uchumi wa nchi umeshuka, kazi zimekuwa haziendelei. Baba, wewe si dhalimu hata ukasahau. Umesema katika Zaburi ya 34 na mstari wa 6, maskini alilia na ukamwondolea shida zake zote. Naomba shida zote za kiroho zikaondoke. Naomba shida zote za kimwili zikaondoke. Naomba shida zote za kijamii na za kiuchumi zikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia nguvu na upako wako. Saidia jamii ile, saidia ofisi ile, saidia biashara ile, saidia hata huduma ya mtumishi wako Bwana. Tunapoenda kumaliza siku ya leo, endelea kutushika mkono, tusipungukiwe na neema yako na tukafikia uzima wa milele. Na ni kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kwa sababu basi maandiko yanasema Mungu si dhalimu hata asahau kazi yetu. Nataka kukumbushe katika Zaburi ya 20 mstari wa 3 hadi wa 4. Daudi anasema Mungu akakumbuke sadaka zetu na zaka zetu na akakutane na mioyo yetu. Hivyo basi katika kila ibada lazima tukamtolee Mungu sadaka. Na katika Biblia inatuambia kwamba tukitoa sadaka zetu tunajisongeza karibu katika kuabudu. Hivyo naomba kama utakujiunga pamoja nasi, wale ambao mnanifuata kwa mtandao, unaweza ukatoa sadaka zako na nitaenda kuomba na wewe, na Mungu si dhalimu, ataenda kukukumbuka pale ulipo. Katika Biblia, katika nambari yetu ya kutoa sadaka ni 55 15 46. Tafadhali jilete karibu na Bwana na Mungu atakukumbuka. Nataka nikaombe kwa ajili ya sadaka na niombe nawe pale nyumbani. Baba, bariki kila mkono unaenda kukutolea, na ukakumbuke zaka zetu na sadaka zetu, na ukakutane na mioyo yetu. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ukiwa pale nyumbani nasema stay safe,